Hello, hello. Good morning. Habari ya asubuhi. Happy Sabbath. Nashukuru Mungu maana amenilinda mpaka asubuhi ya leo. Ni siku ya Sabato. I really thank God because God is good all the time. God remains to be good. So my people, mimi I saw this thing coming. Niliona ikikuja. I saw it, my people. Nilijua tu the moment Ndolo atatoka kwa sel amkute OCS, mtu mwenye atamaliza OCS ni Ndolo. Nilikuwa naambia Sina Dave, Sina Dave, shoot that man, shoot to kill. Lakini nikajua Sina Dave na ile huruma zake. Unajua Sina Dave anakuanga na huruma zinakaa kama za yule dofu anaitwa njiwa, kama za njiwa. Yaani roho yake inakaa kama ya roho ya njiwa. Anaweza akapata adui yule mwenye alikuwa anataka kumuua, lakini Sina Dave akamwachilia huru. Yaani kwa sababu ya huruma tu, not because amemfanyia kitu kizuri ama nini, no, because of huruma ya Sina Dave. Lakini nikajua tu the moment Ndolo atatoka ndani, Ndolo will deal with this OCS mercilessly. Hiyo ni kitu nilijua. Now Ndolo is here. Do you think ile mambo yenye OCS amefanyia Ndolo, Ndolo amefika, amekuta OCS ameshikwa mateka na Sina Dave. Do you think Ndolo will just rough around with OCS? Na zile hasira sa one man army. Hey. Haki huyu OCS ndio sasa atajua the reality of those many names ambazo aliambiwa. Akadharau, akacheka Ndolo mpaka akamweka kwa sera. Kisha na maana Ndolo alimwambia, mimi niko na majina mingi, mimi ni gaidi aliyebadilika akawa mzuri, mimi ni one man army, ni mimi ni sijui nini wa Wambui. Hey, ndio mtajua mjui. Sasa OCS ndiye ataenda akajua kweli the true names of one man army. One man army will deal with the OCS mercilessly. Mpaka OCS atainua mikono juu aseme kweli, I have understood your names. Na nimeshajua wewe hiyo majina kweli ni yako yote. OCS ataimba hiyo majina ya one man army yote, atayaimba anapotoka, anapoingia, anapopiwa, anapokanyagwa, anapofinywa, atakuwa anaimba majina ya Ndolo yote. OCS will regret why alimshika Ndolo na akamfungia kwa sele. Kwanza huyu OCS kitu yenye anafaa kufanya, kitu ya kwanza arudishe those expenses ambazo Senior Dave ametumia ili kuwaondoa Elvis na Ndolo kwa sele. Hiyo nayo arudishe. Huyo nayo jamaa afinywe mpaka aseme pesa ziko wapi, mpaka atoane password ya banki yake, atoe pesa arudishe. Sasa niambie, if all goes like that, Ndolo hao ametoka ndani, hana nduti. Labda hiyo nduti yake ndio ilikuwa inamsaidia kumletea kaini kama. Nduti ndio ilikuwa inamsaidia kukimbia kimbia hapa na pale. Sasa hii Ndolo hana nduti. Maana hata kama ilipeanwa kwa loan, ni lazima hiyo pesa ipatikane, irudishwe kule ili ile nduti iweze kukombolewa. Elvis ameenda to another extent ya kutafuta pesa mpaka zingine zikakopwa ndio waende kutolewa kwa seli. Na haya yote ni kwa sababu ya huyu OCS. Do you think hata mimi naweza kuwa at position ya kucheka na OCS? I will not be. It's just ninacheka. I'm just laughing with OCS. How?
Siwezi. OCS lazima aweze kutoa hiyo pesa kabla hajakufa. I told you, OCS ataitana majina ya kifo. OCS atatamani kufa mpaka ile siku yenye atakuwa ameleta hizo pesa ndio amaliziwe. Don't kill that man kabla hajalipa pesa. Don't kill kabla hajapeana hiyo pesa, maana hata akikufa hatuwezi uza hiyo mwili yake. Sisi hatujui mahali OCS alikuwa anakatakata watu figo akienda kuuza, tukate hiyo figo yake iende kuuzwa. We don't know that market and we will not deal with that businesses. Wacha alete pesa ile yenye ako nayo, ile yenye amesave, ile yenye amenyang'anya watu alipane, ndio yeye sasa auawe. But I'm wondering with Ndolo. Ndolo will spare this man mpaka huyu jamaa alete pesa kweli, ama Ndolo atasikwa na zile hasira zake za one man army amumalize na mapema. That is my worry. That is my worry and that is the big question that I'm asking myself. Ndolo anaweza, venye amepata hiyo bunduki, Ndolo anaweza shoot that man to kill immediately. But mimi ninamuomba tu angefinywa kwanza huyo mtu, afinywe kwanza, apitie yale machungu yenye amefanyia watu. Imagine this is the killer of Opande. Opande aliuawa through the order of this OCS ili wapate njia salama ya kumwekea DCI Fred kuwa yeye ndiye amemuua. Kumbe yote ndio tumeisha. Maajabu. Maajabu.